Mimi niwakumbushe nikimalizia hutuba hii na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa aqallu man yatajawazu dhalika. Umri wa watu wa umma wangu zama zilizotangulia ni tofauti na zama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anaeleza, anasema zama hizi zangu, umri watu wao wanaoishi katika zama hizi miaka yao ni 60 au 70. Wachache, Mtume anaeleza wa aqallun man yatajawazu dhalika, wachache ambao watapita hapo, watafika miaka 80, 90, wachache. Kwa hiyo hujui katika umri, leo umeshafika miaka 30, leo umefika miaka 40, leo umefika miaka 20. Maanake kama utaishi miaka 60, maanake imebaki miaka michache. Diriki zama, usighurike na haya maisha kwa sababu ni miaka 60 au 70. Usidunde ukajinapa, ukajitukuza, ukajifakharisha kwa sababu ni miaka 60 au 70. Kwa hiyo wewe sasa jiulize, una miaka mingapi? Ikiwa una miaka 15, basi maana yake punguza katika 60, jiwekee 70. Manake watu wengi au wanadamu wanapenda kuishi, wanapenda maisha. Kwa hiyo jiwekee 70, alafu angalia katika miaka 15 ushapunguza mingapi. Amka baba wa Kiislamu leo, ambaye kesho unataraji watoto wako watanyanyua mikono yao kukuombea wewe mzazi wao. Watengezee watoto wako mazingira ya sawa. Sisi Waislamu wengi leo tunawalisha watoto wetu, Waislamu wengi leo tunawalisha watoto wetu elimu ya dunia, elimu watakayopata riziki tu. Tunaacha elimu itakayotengeneza kiwiliwili hicho ambacho kitakwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo hatuwatengezi wao kuwa mioyo yao iwe imesalimika, mioyo yao iwe salama, mioyo yao iwe mizuri. Hatuwatengenezi hivyo, bali tunawatengeneza watoto wetu kuweza kupata riziki, kupata tonge lao, iwe kwa halali, iwe kwa haramu, iwe kwa kupora, iwe kwa wizi, lakini bora usome kisha ingia ofisini na wewe ukatafute riziki. Hiyo sio sawa. Hapo Waislamu tumekwenda katika mstari usiokuwa wa sawa. Mpe mtoto wako elimu ambayo itatengeneza moyo wake. Wacha kipato kiwe kidogo, lakini akhira yake anaijenga vizuri. Moyo wake huu umetengamaa vizuri, kwa sababu kitengamaa moyo na kiwiliwili kizima kitatengamaa. Lakini pili, wako watu ambao wamekuwa na nyadhifa kubwa katika dunia, lakini kwa sababu kiwiliwili, kwa sababu kipande cha nyama ni kibovu, kimeoza, ikafanya kiwiliwili kizima kuoza, wakafanya maajabu ya hatari sana, wakafikia wengine kutoa roho za watu, labda kwa nyadhifa nzuri walizofika, wakawafanyia wenzao uchawi, wengine wakawafanyia wenzao dhulma ya wazi, kwa sababu afike katika ile level yule alifika, au amtoe aingie yeye. Anatafuta tonge ya watoto wake, lakini kwa njia ambayo si ya halali. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin